Ya huduma za bunge PSC iliapishwa mapema hii leo, huku wanaharakati wakisema kwamba watafanya maandamano hapo kesho ili kupinga nyongeza ya mishahara, lakini maandamano hayo tunaarifiwa kwamba yatakuwa siku ya Jumanne tarehe 11.
Na kama anavyoripoti mwanahabari wetu Hussein Mohammed, mwenyekiti wa tume hiyo amekariri kuwa watafanya mazungumzo na tume husika.
I, David Musila.
Mmoja baada ya mwingine, wabunge na maseneta wateuliwa wa tume ya huduma za bunge PSC waliapishwa na kuwa makamishna wa tume hiyo. Spika wa bunge ambaye pia ni mwenyekiti wa tume hiyo na karani wa seneti walikuwa miongoni mwa wanatume saba walioapishwa. Akizungumza pindi tu baada ya kuapishwa kwao, mwenyekiti Justin Muturi alieleza kauli yao kuhusu swala la mishahara na msimamo wao na kamati tofauti za serikali.
Obviously, as would be expected, be engaging with all those other bodies and other arms of government, and therefore we are not limited to only dealing with the SRC.
Tume hiyo inatarajiwa kujadili iwapo wabunge watapata nyongeza za mishahara, huku wanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu wakidokeza kuwa watafanya maandamano ya pili hapo kesho kupinga nyongeza ya mishahara kwa wabunge.
There are no absolute freedoms and rights. Your right or my right must also respect yours. So anybody, and including those ones you have mentioned, you're calling them civil. Let them then be civil if they want to be understood by Kenyans.
Huku haya yakijiri, muungano wa viongozi wa kidini ukiongozwa na katibu mkuu Canon Peter Karanja waliwataka wabunge kufuata taratibu za katiba na kuheshimu kauli ya tume ya kuratibu mishahara SRC.
The recent remarks by the members of parliament over their pay are to us callous and uncivil, and they should cease forthwith.
Baada ya kuapishwa kwa tume ya huduma za wabunge PSC, Wakenya wako macho kuona iwapo suluhu itapatikana baina ya tume ya kuratibu mishahara SRC na ile ya PSC. Hussein Mohammed, KTN Leo, Nairobi.